Masuala ya elimu kando sasa, mtazamaji, tuangazie siasa ambapo kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekiri kuwa wanalenga kumuingiza gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru katika muungano wa One Kenya Alliance maarufu OKA. Kalonzo ameshikilia kuwa kaunti za Mlima Kenya hususan kaunti ya Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga ni nguzo muhimu katika azma yake ya urais mwaka ujao.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameanza harakati zake za kukwea Mlima Kenya akitafuta ushirikiano wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Jumanne hii Kalonzo alikutana na magavana watatu kutoka Mlima Kenya: Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, Martin Wambora wa Embu na Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi. Akiandamana na wabunge wanane kutoka Wiper, Kalonzo alizuru kaunti hizo akitafuta uungwaji mkono, huku akimshawishi gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kujiunga na One Kenya Alliance.
I have not hidden away or shied away from inviting governor to consider joining that. She is reputed to have sent a text message, and she said after we had the OKA meeting outside the Amosa Hotel, she texted that gentleman and told him that is a man's club. And the message was well received.
I'm in the process of introspecting and consulting, and in due course you will know the course of direction that we have taken. But we've been on the same side of government, on the handshake side, so it's not too far.
Kalonzo analenga zaidi ya kura milioni 8 za Mlima Kenya.
But we also want to climb it in a manner that is not going to cause friction to anybody. And therefore, that's why the courtesy call to get the briefing, and it's very important for us to know.
Kwa mara ya kwanza katika historia yake ya kisiasa, eneo la Mlima Kenya linakumbwa na hatari ya kuingia uchaguzi mkuu likiwa na migawanyiko. Vincent Oduor, NTV.